Nilikuja kwa ajili ya kukagua mradi. Nimeridhishwa kwa asilimia zote na kiwango cha uwekezaji ambao Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka kwenye daraja hili. Kiongozi wa aina hii anayeweza kuwekeza bilioni 317 kwenye wilaya moja ni kiongozi ambaye moyo wake umeunganishwa na wananchi anaowaongoza. Madaraja ya aina hii tulizoea kuyaona Japani, tulizoea kuyaona Korea, tulizoea kuyaona China na mataifa mengine kule yaliyoendelea. Leo daraja kama hili liko Pangani. Huu ni uongozi unaoacha alama, na hii ndiyo sifa ya kiongozi. Anaweka alama ambayo itakumbukwa vizazi na vizazi. Nimeambiwa palikuwepo na kivuko pale, nilivyokiangalia tu mwili umezizima kama mimi ndo nimepanda kwenye kivuko hiki. Sasa kwa rais ambaye anajali utu, akizingatia kwamba kivuko kinafanya kazi kwa masaa tu, ameona ajenge daraja la kudumu ambalo watu mtapita wakati wote, mtafanya shughuli masaa yote, mtafanya biashara masaa yote, na pia itavutia zaidi na itachachua zaidi shughuli za kiuchumi.
Hii barabara ambayo inajengwa Tanga kwenda Makurunge Bagamoyo, kimsingi iko mpaka Mkange na zimebaki hizo kilomita 70 na ngapi ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mipango mingi ambayo ni very promising, yani tunaamini tutapata fedha kukamilisha hiyo barabara. Lakini kitu kizuri sana kwa Wanatanga na Wanapangani ni kwamba kuanzia pale kwa Msisi kwenda Mkata kwa ufadhili wa World Bank, muda wowote Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile barabara inatangazwa kukamilisha zile kilomita 38 kwa kiwango hichi hichi. Kwa hiyo tutakuwa tumeunganisha mpaka pale Mkata wakati watafuta fedha ya kwenda Makurunge. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kuanzia hapa Boza kwenda kwa Mwana FA kwenda pale Muheza, tuijenge hiyo barabara kwa kiwango cha lami. Na tunapoongea sasa hivi ilikuwa haijasanifiwa, tayari tumeshapata mhandisi mshauri ambaye anaanza kazi mwezi huu huu.
Sisi mkoa wa Tanga tuna kila sababu na kwa hakika tunashukuru sana sana kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameifanya. Barabara hii inaenda kutolea adha kubwa kama walivyosema, lakini hii daraja inaenda kuokoa sio tu maisha ya Wanapangani, lakini inaenda kupunguza adha, kuondoa hofu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba tufikishie salamu zetu za shukrani na upendo. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niombe barabara ya mwanzo ilikuwa inapita katika hifadhi ya Saadani. Hii barabara imechepuka nje ya hifadhi ya Saadani. Sasa wageni wanavyokuja wanaona barabara lami inaenda, alafu wanaingia kwenye mbuga za wanyama, ni vumbi tupu. Kwa hivyo najua Wizara ya Utalii wana kitengo chao cha ujenzi wa barabara, tuwaombe sana watusaidie ili barabara ile inaingia katika mbuga yetu ya hifadhi ya Saadani iweze na yenyewe ikapata lami na ikaleta taswira kubwa na mafanikio makubwa.
Wilaya yetu ya Pangani ametutoa pangoni, leo tunapaa angani. Mama hawa waliteseka. Wakati mwingine wazazi wetu shughuli zao za kiuchumi ni hoteli ndogo ndogo. Mtu anauza wali wake kilo moja hauishi, anasema amelogwa. Hajalogwa, wateja wachache tu. Lakini kwa ujenzi wa barabara na daraja hili, mabasi yanayotoka Mombasa, mabasi yanayotoka Tanga, mabasi yanayotoka Arusha, mabasi yanayotoka Manyara yatapita hapa na watu watapata shughuli zao na maendeleo yatapatikana. Kubwa ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu leo umekuja hapa, Tunachoomba kwa wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, kazi walioifanya ni kubwa mno. Ombi letu ambalo tunaliomba kwa Wanapangani, hivi vipande ulivyotoka Tanga kibado hakijabarikiwa, hakijakamilika, kipo zaidi ya 70% bado 25%, na baadhi ya maeneo huku kazi ambayo inaendelea ikamilike kwa wakati, Wanapangani wapate maendeleo.